Yeah, Wakenya, William Ruto aliomba msamaha na naona it's only wise tumsamehe, si ndio?
Alikuwa amekosa nini?
Yeah, alisema kwanza tumsamehe kwa zile maovu ametufanyia. Alisema naomba mnisamehe kama nimewachokesha, itabidi mnielewe. Ruto to Kenya. Hivyo ndivyo alisema. So hiyo ni ukweli, umetuchokesha, hiyo tumekusamehea, na si ni one time 2027
Kuelewa.
Ni one time.
hiyo tushakubali. So tumekusamehea, wewe endelea tu venye unataka, hata usiapologize. 2027 ni sisi na wewe. Na tunasema si ati you be facing kina Gachagua and the rest, you be facing a united people.
Kenyans.
Si hata Gen Z ama millennials, a united what? People.
Kenyans.
Wale wazazi wenye uliua watoto wao wako hapa, si ati wamehama. Wale wazazi wenye unafanya walipe pesa universities na hawaitumii wako hapa.
Na malekchara wamehangaika.
What? My friend, hebu nikwambie William Ruto, you will face a very much a common, kitu very common, unity.
Madaktari wamehangaika. Mayuti hawana kazi.
There is nothing gumu kama kuface unity. A united front. My friend, William Ruto, be ready.
And a united Kenyan.
Na si ni one time. Huyu tunampeleka nyumbani direct.
One time.
Na tumekusamehea, in fact hata tumekusamehea, kitu hatuwezi fanya ni kusahau.
Mapema. Sawa.
We have forgiven you, lakini we will never forget. Na kama tunaweza kumbuka bado tunaweza reactivate whatever we forgave you for, si ndio? Na si ni one time?
One time.
Exactly. So mimi huyu jamaa hata sinanga ubaya na yeye. Ni vile tu napenda tu kumwambia ukweli.
Hatuna shida na Ruto.